Karibu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu ya ZEC Online TV, tukiwa tu katika mwendelezo wa vipindi vyetu kutoka Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Leo hii tutazungumzia Kurugenzi ya Elimu ya Wapiga Kura na Mawasiliano kwa Umma, divisheni zilizokuwemo ndani ya Kurugenzi ya Elimu ya Wapiga Kura na Mawasiliano kwa Umma, lakini pia vile vile tutazungumza kwa uchache majukumu ya divisheni hii. Tuanze moja kwa moja. Kurugenzi ya Elimu ya Wapiga Kura ni miongoni mwa kurugenzi tano zilizoundwa na Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Kwa bahati nzuri kabisa, kazi yake kurugenzi hii ni kusimamia, kukuza na kuratibu elimu ya wapiga kura kama ilivyoelezwa katika sheria ya uchaguzi. Kurugenzi hii imeundwa na division mbili. Division ya kwanza ni division ya elimu ya wapiga kura, lakini division ya pili ni division ya mawasiliano kwa umma. Ndugu mtazamaji, tulisema awali kwamba baada ya kueleza division mbili za kurugenzi ya elimu ya wapiga kura, kwa uchache kabisa tutaeleza majukumu ya kurugenzi hii ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Kurugenzi hii ni miongoni mwa core function za Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na kazi yake ya kwanza ni kupanga na kusimamia utoaji wa elimu ya wapiga kura. Kwa kawaida Tume ya Uchaguzi inapokuwa inafanya shughuli zake, shughuli za uandikishaji au shughuli za mapitio ya jimbo ya uchaguzi au uchaguzi wenyewe husika, kunakuwa kunapangwa shughuli mbalimbali za elimu ya wapiga kura, ikiwemo mikutano ya wadau, mashindano au bonanza za michezo, matangazo mbalimbali. Shughuli zote zile zinapangwa na kurugenzi hii. Lakini pia vile vile kurugenzi hii ina kazi nyingine muhimu sana, kuandaa vifaa vya elimu ya wapiga kura. Kama tunavyojua kwamba awali katika vipindi vilivyopita ilielezwa miongoni mwa kazi ya Tume ya Uchaguzi ni kutoa elimu ya wapiga kura. Lakini tunapotoa elimu ya wapiga kura, Tume ya Uchaguzi inaandaa vifaa mbalimbali vya kutolea hiyo elimu, ikiwemo mitaala ya elimu ya wapiga kura, lakini miongozo. Kama hiyo haitoshi, pia vile vile kunakuwa kuna vielelezo vinavyoandaliwa na Tume ya Uchaguzi. Kwa hiyo vitu hivi vyote, vifaa vya kutolea elimu ya wapiga kura, vinasimamiwa ama vinaandaliwa, vinatayarishwa na kurugenzi hii ya elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma. Kazi nyingine ambayo inayosimamiwa na kurugenzi hii ni kusimamia utoaji wa elimu kwa umma. Sheria ya uchaguzi ya Zanzibar imeeleza bayana kwamba pamoja na Tume ya Uchaguzi ndiyo yenye mamlaka ama na jukumu la kutoa elimu ya wapiga kura, lakini pia vile vile sheria imetoa fursa ya kutoa vibali kwa asasi za kiraia ambazo zina nia na dhamira ya kuisaidia Tume ya Uchaguzi katika eneo la kutoa elimu ya wapiga kura. Kwa hiyo zile asasi ambazo zinapopewa vibali vya kutoa elimu ya wapiga kura basi husimamiwa na kurugenzi hii kwa kushirikiana na afisi za wilaya za uchaguzi. Kazi nyingine ambayo kurugenzi hii inasimamia ni kushughulikia mahusiano ya wageni na taasisi nyingine za nje ili kuweka mlahaka mzuri. Lakini pia vile vile kurugenzi hii ya elimu ya wapiga kura mawasiliano kwa umma inasimamia matayarisho na machapisho ya nyaraka mbalimbali zinazohusiana na elimu ya wapiga kura, ikiwemo vipeperushi, posta, mabango mbalimbali ambayo tunabandika kwa ajili ya kuhamasisha wapiga kura kushiriki katika mchakato wa uchaguzi. Sio kuchapisha tu ama kutayarisha, pia vile vile hata kusambaza kwa wananchi katika maeneo mbalimbali. Na kazi nyingine ambayo muhimu kabisa ambayo kurugenzi hii inafanya, inasimamia na kutayarisha taarifa kwa vyombo vya habari, lakini pia vile vile kusimamia mikutano ya waandishi wa habari, hali kadhalika kusimamia vipindi mbalimbali vinavyotolewa katika radio na television. Kwa hiyo kurugenzi hii kiujumla unaweza kuiona kwamba inafanya kazi kubwa kuona kwamba wananchi wanapata taarifa kwa wakati mwafaka ili waweze kushiriki katika tukio mnasaba ambalo Tume ya Uchaguzi imetarajia kulifanya. Kwa leo naomba nimalizie kazi ya mwisho ambayo kurugenzi hii inafanya, kupanga maeneo ya vituo vya majumuisho ya uchaguzi katika kipindi cha uchaguzi. Maeneo yale kwa kawaida yanaratibiwa na Kurugenzi ya Elimu ya Wapiga Kura na Mawasiliano kwa Umma. Baada ya Maelezo hayo mafupi, naomba ni washukuru ndugu watazamaji, msikose kuangalia chaneli yetu pendwa ZEC Online TV ili uwe mwanzo kupata habari zetu. Usikose kusubscribe, kulike na kushare channel yetu ZEC Online TV.